Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Leo tuna jambo moja tu la kulizungumzia, nalo ni kukamatwa, kushikiliwa na hatimaye kuhojiwa kwa mjumbe wa kamati kuu wa chama chetu na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi almaarufu Sugu. Waheshimiwa waandishi wa habari, kama ambavyo mtakuwa mmeona juzi, Mheshimiwa Mbilinyi akiwa katika shughuli zake za kawaida kama mbunge wa jimbo la Mbeya mjini alikwenda katika shule ya msingi ya Ikuti iliyoko jijini Mbeya kwa ajili ya kukabidhi vifaa kadhaa vya ujenzi ili kutekeleza na kutimiza ahadi yake kama mbunge. Na katika hadhara hiyo lilijitokeza jambo la yeye kuulizwa, kuhojiwa ama kuombwa ufafanuzi na wananchi wake, wapiga kura wake, kuhusiana na mradi wa vitambulisho vya wajasiriamali. Na wote tulishuhudia akiulizwa, na wote tulishuhudia akihojiwa, na wote tulishuhudia alivyotekeleza wajibu wake wa kisheria, wajibu wake wa kiuongozi kwa kuweza kutoa majawabu na maelezo kwa wananchi wale. Cha kusikitisha sana, cha ajabu sana, cha kuhuzunisha sana, likatokea jeshi la polisi jana kumuita na kumshikilia kwa kutwa nzima hadi majira ya saa 12 hivi walipomwachia kwa dhamana iliyomtaka kwamba leo afike tena kituo kikuu ama makao makuu ya jeshi la polisi pale Mbeya mjini. Ndugu zangu waandishi wa habari, hatukubaliani na kitendo hicho. Sisi kama chama hatukubaliani na kitendo hicho, na hatukubaliani, na tumechochewa zaidi na kauli iliyotolewa na RPC, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, Afande Ulrich Matei, katika video iliyosambaa jana, tunaamini ni ya kwake, ikimuonesha yeye akielezea tukio lilivyotokea, lakini pia akijaribu kuuelezea umma kwamba kitu gani ambacho wao kimewatia mashaka mpaka kumshikilia mjumbe wa kamati kuu na mbunge wa Mbeya mjini. Na katika maelezo yake anahoji baadhi ya mambo kwamba aliyoyafanya Sugu eti yanaweza yakafika mahali yakachochea, yakaleta uchochezi na baadaye yakahatarisha hata usalama. Kauli kama hiyo kutoka kwa mtu mwenye dhamana kubwa ya ulinzi na usalama wa watu, tena mkoa mkubwa kama wa Mbeya, inasikitisha sana. Inasikitisha mno kwamba eti anasema ule mkutano ulikuwa umeandaliwa na wao walikuwa hawakupewa taarifa. Tangu lini? Wapi? Kwa sheria gani? Kwamba mbunge kila anapokwenda anatoa taarifa kwa jeshi la polisi? Wapi? Tunamwomba afande RPC hebu aje atueleze wapi kwamba leo mbunge anatekeleza wajibu wake, anatembea, anatembelea watu, anasikiliza shida za watu, anasikiliza kero za watu, kwamba atoe taarifa polisi, kwamba ni lazima kisheria. Wapi? Mbunge ambaye hajaona kiashiria chochote kwamba labda kutembea kwake kunaweza kukahatarisha usalama wake au usalama wa hawa wanaokwenda kuwatembelea. Tuseme kwa viashiria hivyo basi ndio maana vinamlazimisha yeye kutoa taarifa jeshi la polisi. Lakini Mheshimiwa Ulrich RPC anasema kwamba maneno aliyoyatoa Mheshimiwa Mbilinyi Sugu yana viashiria vya udhalilishaji na kutotii mamlaka, kwamba anahoji mpango wa vitambulisho ambao ni wa rais. Nchi hii lini imekuwa kosa kupinga ama kuhoji mpango wowote wa rais ama wa serikali. Lini imekuwa ni kosa? Kwamba rais akishakusema ndo basi amesema? Wapi? Lini? Kuna kuzuia utekelezaji na kuna kupinga ama kukosoa. Kukosoa ni wajibu. Kukosoa ni haki ya kila mmoja. Huyu hajazuia. Maanake angalau ungesema basi amezuia utekelezaji, kwamba alikwenda watu wanagawa vitambulisho, yeye akaanza kuleta vurugu visigaiwe. Hapana. Huyu ametekeleza haki yake kama raia, achilia mbali ubunge aliyokuwa nao wa uwakilishi wa wananchi. Ana uwezo wa kuhoji, ana uwezo wa kudadisi, ana uwezo wa kupinga. Kupinga na kukubaliwa ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukapingwa, watu wakasonga mbele, lakini umepinga, umetoa maoni yako, umetoa mawazo yako, umetoa mchango wako. Sasa lini polisi watuambie imekuwa kosa kisheria nchi hii kukosoa mpango wa serikali? Lini? Hadi wao wakampotezea muda wake wa siku nzima. Mtu mwenye majukumu mengi ya kitaifa kama kiongozi wa kitaifa wa chama na ya kibunge kama mwakilishi wa wananchi katika jimbo la Mbeya mjini. Siku nzima wamempotezea muda wake. Lini imekuwa ni kosa? Lakini Mheshimiwa RPC anasema maneno maneno hivi kwamba Mheshimiwa Sugu eti amesema watu wamekwenda chooni kwanza, watu wamenawa kwanza, halafu ndo wakaenda chooni. Kwamba eti hilo ni neno baya. Ubaya wake nini? RPC aje atuambie, maana asizungumze mambo kwa kirejareja tu na kutaka kuuaminisha umma au kutaka kufukia makosa ambayo tayari wameshayafanya ya kumtendea ndivyo sivyo kiongozi wa wananchi, kwamba eti lile ni kosa. Lakini tunaona wote katika klipu ya Mheshimiwa Sugu anaeleza kwamba hili jambo lilipaswa kwanza liandaliwe, wadau waandaliwe, wahusika waandaliwe, na huo ndio ustaarabu wa mafanikio ya project yoyote duniani. Huwezi ukatoka na project yako ukaanza kuipitisha tu kwa watu, project yenye mabadiliko, project inahusisha fedha, project inahusisha maslahi ya watu, waandae watu. Na hicho ndicho alichokisema Sugu kwamba watu walitakiwa waandaliwe. Kutumia mfano ule ni kuonesha, kujaribu kuonesha umuhimu wa watu kuzingatia hatua kwa hatua juu ya mchakato wa jambo lolote ili liweze kuleta mafanikio. Mfano wake aliotumia ni very relevant na maelezo yake ya awali kabla hajatumia mfano. Leo tu ule mfano unatajwa kwamba ni udhalilishaji, kwamba leo mimi nikikaa hapa nikitumia mfano nyani haone kundule, polisi wataniita sema umetukana mbele ya umma. Kwa nini unataja nyuchi za wanyama hadharani? Kwamba leo mimi nikisema mficha uchi hazai, niseme sasa Waswahili hawa wenzangu ili wanielewe, niseme mficha uchi hazai. Kwamba leo niitwe na jeshi la polisi niambiwe wewe unahamasisha wanawake waonyeshe nyuchi zao, kwa nini unashangaa kuzificha? Hatujawahi kufika huko. Aliyoyasema Sugu hayana uchochezi wowote. Aliyoyasema Sugu hayana uvunjifu wa usalama na amani wowote. Huu ni mwendelezo wa uminywaji wa haki, uminywaji wa uhuru wa watu, na mbaya zaidi uminywaji wa uwajibikaji wa viongozi wa chama na wawakilishi wa watu, na hasa vyama vya siasa vya upinzani. Na Sugu ameliweka vizuri kwamba jamani, nimewasikia, lakini msimamo wangu mimi nilidhani watu waandaliwe kwanza, lakini nitakwenda kulihoji bungeni. Sugu hajawaambia ondokeni mkatae msinunue. Sugu amemwambia nitakwenda kulihoji bungeni. Jeshi la polisi lituambie Sugu alipaswa akalihoji wapi hilo jambo? Jeshi la polisi lituambie Sugu hana mamlaka ya kupokea maoni, matatizo na changamoto ya wapiga kura wa Mbeya mjini. Jeshi la polisi lituambie wananchi wa Mbeya mjini hawana haki ya kutoa maoni yao kumlalamikia mwakilishi wao. Haya ndo maswali ambayo jeshi la polisi lilipaswa lijiulize kabla ya kukurupuka na kumshikilia mbunge kwa siku nzima.
Walipaswa wajiulize haya mambo. Wangemwacha Sugu aende bungeni akaliulize, wasubiri majibu ya serikali, wasubiri msimamo na azimio la bunge. Lakini kukurupuka wao kumshikilia mbunge, hii ni maana yake ni kwamba wanataka kumtisha Sugu na wabunge wengine wote na viongozi wengine wote wa kisiasa ndani ya nchi hii wasihoji juu ya jambo hili. Na haya ndio tunayoyasema, kuna uonevu, kuna wivu. Kinachoendelea Mbeya mjini kumsumbua Sugu pamoja na mengine ni wivu wa kwa nini Sugu anapendwa, kwa nini Sugu anakubalika na wapiga kura wake. Huu ni wivu tu, na wivu hauwezi kuisha kwa mtutu wa bunduki, hauwezi kuisha kwa kumfunga Sugu. Mapenzi ya watu wa Mbeya hayawezi kupotea kwa Sugu kukesha polisi na gerezani kila siku. Badala yake watazidi kumpenda, na wanampenda kwa sababu wana sababu za kumpenda Sugu na kutowapenda wengine wakiwemo wa Chama cha Mapinduzi. Na miongoni mwa sababu ni hizi: kila siku kuonewa onewa tu, kila siku kuvutwa miguu, kuvutwa shati. Leo Sugu amesema na Afande Matei anazungumza kwamba eti ameonyesha kudharau kwamba vitambulisho viteketezwe. Sugu amesema. Wao walipaswa watuambie kauli ya Sugu kwamba kuna wamachinga wasiozidi 25,000 ni ya uongo. Yeye ni mbunge na amesema it's authority. Alisema mimi kama kiongozi hapa ninajua wamachinga hawazidi 25,000. Amezungumza with authority ambayo ni haki yake kama mbunge. Sasa wao wamepeleka vitambulisho 45,000. Wamachinga na wafanyabiashara wanaotakiwa 25,000. Vinavyobakia maana yake vitafanywa nini? Visambae holela mitaani. Nyaraka isiyotumika hufanywa nini? Jeshi la polisi bado lijiulize, nyaraka imeshamaliza matumizi yake au nyaraka kama ile inafanywa nini? Kuteketeza manake ni kuviweka pembeni, kuviondoa kwenye mzunguko visilete madhara. Ubaya wake ni nini?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.